Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambazo zimekuwa zikizungumzwa huko mitandaoni na kuna page ambazo ni za uhakika kabisa. Moja kati ya page kubwa tu hapa Tanzania zimezungumzia hii issue akiwa naona wamelifanyia uchunguzi wa ndani sana kuhusiana na swala zima la Harmonize kujitoa katika lebo ya WCB. Wenyewe wanaona ni mchongo. Sasa hiki kitu nimeshangaa sana kukutana na kitu kama hiki mitandaoni, nikaona nikuletee na wewe hapa tujadili hili swala, alafu utanijibu kwenye comment section wewe unalizungumziaje swala hili kwamba bifu ya Harmonize na Diamond Platnumz ni issue ya mchongo, yani wamefanya kama vile maigizo. Wakati kama unakumbuka vizuri Harmonize alivyojitoa katika lebo ya WCB kutokana na vitu ambavyo amepitia na mambo mengi ambayo ameyaface, ni kwamba alivyorudi kutoka katika tour yake ya Marekani, Harmonize bwana pale airport alizungumza vitu vingi sana kiasi kwamba Harmonize mpaka alilia. Kama unakumbuka vizuri Harmonize alitokwa na machozi kutokana na vitu ambavyo amepambana navyo katika swala zima la kujitoa katika lebo ya WCB. Sasa kuna watu hapa wanazungumza wanadai kwamba hii issue ni ya mchongo. Kwa mfano hii page bwana wameandika kwamba bwana moja moja na pamoja na kwamba mwaka 2021 umepinduka na sasa ni mwaka 2022, lakini bado dunia ya burudani ya Bongo Flava imebaki kwenye mjadala ule ule wa bifu la wasanii wao wakubwa wa Bongo Flava, yani Diamond Platnumz na Harmonize au Konde Boy Mjeshi. Stori za vijiweni zinadai kwamba eti issue ya Harmonize kujiengua kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby yani WCB ya Diamond na kwenda kuanzisha lebo yake ya Konde Gang au Konde Music Worldwide ulikuwa ni mchongo wa wawili hao kwa lengo la kumpoteza King Kiba ambaye ndiyo kwanza bifu lake na Diamond limekuwa linashika kasi. Haja zao zinaegemea kwenye wakati ule watetesi, hoja zao of course, amesema hivi kwamba hoja zao zinaegemea wakati ule watetesi zinasambaa kuwa Harmonize anaondoka WCB. Alisikia mlevi mmoja akidai kwamba Harmonize ili atoke WCB anatakiwa kulipa shilingi milioni 500 na haikujulikana ilikuwaje au alilipalipa na gharama, na ghafla tu tukasikia kwamba ashalipa, lakini kabla ya hapo Harmonize mwenyewe alikuwa anasema pesa hizo hana. Sasa nadhani tutaongea vizuri baadaye, ngoja tuendelee na hii nakala hapa ilivyoandikwa. Cha ajabu ni pale alipokuwa akihojiwa Clouds FM akasema kwamba ameshalipa na baada ya kuuza nyumba zake tatu jijini Dar es Salaam. Mara tu baada ya kulipa pesa hizo, eti hapo hapo akapata tena pesa nyingine ya kununua vifaa vya studio, akaweka meneja na madirekta, mabodyguard, akapanga mijengo ya kifahari kwa ajili ya ofisi na makazi, kisha akawa na mandinga makali ikiwemo Toyota Land Cruiser V8 na mengine akawagawia wasanii wake. Watu wakaendelea kusema hapa, wakaendelea kuandika kwamba stori za maskini zinaendelea kudai kwamba eti Diamond na Harmonize walikaa meza moja wakajadili jambo baada ya Harmonize kutaka kukaa nje ya WCB. So hicho ndio kitu ambacho watu wanadai kwamba bifu la Diamond na Harmonize ni la mchongo, ni kwa ajili tu ya maslahi yao wenyewe, kuchachua kidogo game na pia vile vile kumpoteza Alikiba ambaye wanadai kwamba alikuwa kama vile ame relax, amebweteka kwa namna moja au nyingine, akitegemea bifu lake na Diamond Platnumz. Sasa ukiangalia hii issue kwa jinsi hapa walivyoandika na ukiangalia jinsi kule Harmonize alivyoeleza, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alielezea kwamba issue ya yeye kulipa zile pesa alikuwa hana milioni 500. Mwanzoni alidaiwa ili kujitoa katika mkataba alitakiwa atoe milioni 500 ambazo Harmonize alidai kuwa hana. Hivyo basi Baada ya kuzuia baadhi ya vitu vyake kama vile YouTube channel, alikuwa aingizi pesa za YouTube zote zilikuwa zinachukuliwa na WCB. Kwa hiyo alitakiwa azuiwe ile YouTube na vitu vingine kibao. Sio tu YouTube, kuna social platform nyingine kibao kama hizi streaming platforms zinafahamika kama vile Deezer, Audiomack, iTunes, Spotify na nyingine kibao ambazo pia zinaingiza pesa. Ni kwamba Harmonize bwana alikuwa zile vyote vile vilizuiwa kama the way ilivyomkuta Rich Mavoko, akaenda kuanzisha channel nyingine na vitu vingine vingine vyote akafungua. So hivyo pia ilitakiwa imkute Harmonize. So Harmonize ilitakiwa alipe hizo pesa, na Harmonize akaamua ikabidi auze nyumba zake ambazo zilikuwa nyingine hazijaisha, lakini ikabidi auze hivyo hivyo. And then akakusanya hiyo pesa, kuna watu wakamsaidia na vitu vingine vya hapa na pale, and then akaenda kutoa milioni 500. Baada ya hapo Harmonize alikuwa hana hela kabisa, mweupe. Kwa hiyo basi ikabidi arudi awaombe sasa wampe hivyo vitu vyake, haki zake za kumiliki hizo streaming platform na mambo mengine kibao, apate nayo termination contract kwa ajili ya yeye kufanya business nyingine. Kwa hiyo basi Harmonize akarudi, ndo akawa anamkwepa mpaka wakataka kukimbia, yani wakataka waende Marekani. Diamond alikuwa anaenda Marekani, kwa hiyo akusaini hiyo termination contract, kitu ambacho kingemsubirisha sana Harmonize kwa sababu angesubiri zaidi ya mwezi. Kwa hiyo Harmonize wakampigia, wakawaambia wameshawalipa, walikuwa watu wanataka hiyo termination contract aendelee na mambo yake. Wakampigia tena mahesabu mengine ya fine. Kwa mfano aliperform siku ambayo Tanzania ilikuwa inacheza na timu nyingine, timu ya taifa, aliperform bure, wakampigia mahesabu, akatakiwa, akamwambia kwamba atakiwa alipe. Pia vile vile kulikuwa kuna hii issue ya yeye kwenda katika show ya Burna Boy na itakiwa pia alipe. Kwa hiyo akapigiwa faini ya vitu vingi sana, video za hapa na pale na vitu vingine kibao, ikabidi alipe. Kwa hiyo akapiga mahesabu zote hizo ikapatikana milioni 100 tena nyingine baada ya 500 kuna nyingine tena 100, jumla zinakuwa 600. Kwa hiyo 500 kishalipa akawa anadaiwa 100. Kwa hiyo Harmonize alikuwa hana hela, wakajitokeza hao wadhamini wadau kama vile wakina Jembe ni Jembe, ndio akamtolea hizo milioni 100. Ndio hapo sasa Diamond akataka tena kupanda ndege atimue wakati hajasign hiyo termination contract. Kwa hiyo Harmonize ndo akampigia simu Rais Magufuli, akampigia Magufuli alivyomsikiliza Harmonize akampigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akamwambia hao wasipande ndege mpaka waje kusaini huo mkataba, ndipo akafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo ndipo Harmonize akatoka na huo mkataba. Sasa alikuwa hana hela, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba kulikuwa kuna makampuni wanataka kufanya nao kazi kama vile Sayona Twist, kama unakumbuka kulikuwa kuna kampuni ya Yes Sigara, kulikuwa kuna kampuni pia vile vile ya CRDB Bank. Zote hizo zikamtia mpunga mrefu Harmonize, ndipo akapata pesa sasa ya kuja kuweka hao mabodyguard ambao hapo wameandika, kupanga nyumba, kununua vifaa vya studio na vitu vingine kibao. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Je, wewe unazungumziaje hili swala? Unahisi kwamba bado hii issue kweli inawezekana ikawa ni ya mchongo au kweli mambo ndio hivyo jinsi yalivyo kama mimi nilivyokuelezea? Weka maoni yako katika comment section hapo chini. Tutaendelea na mjadala, nitakuwa nikisoma kila comment na kureplay kila comment kwa kuwa naiona, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it.